أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Ghazwatu Uhudi, vita vya Uhudi. Walamma asaba Quraisha, na pindi yalipowapata Makuraishi, ma yale ambayo asabaha walioyapata, bibadrin, kupitia vita vya Badri vile. Ndio hivyo. Walamma asaba Quraisha, pindi walipopatwa Makuraishi, ma asabaha bibadrin, kwa mambo ambayo yaliyowapata katika vita vya Badri. Wa ughliqat fi wujuhihim turuqu tijara, wa ughliqat, na zilifungwa, fi wujuhihim, katika mielekeo yao, turuqu tijara, njia zote za biashara zilizokuwa naelekea wao kupita huku labda kule, njia zikawa zimefungwa. Ijtamaa, tumesoma kwenye sarfu. Ijtamaa ni mazidi ya nini hapa? Ijtamaa, walikusanyika, man baqiya min ashrafihim, waliobakia miongoni mwa wale wa mabwana zao, kwa wao wanasema watukufu wao. Ila Abi Sufyana, walikusanyikia huko kwa Abi Sufyan, raisi tilka al-iri, kiongozi wa ule msafara wa biashara ule. Tunakumbuka ule kiongozi wa ule msafara, alati, msafara ambao wa kibiashara, jalabati alaihimu, uliowasababishia ama uliowasogezea ama uliowakokotea, Almasaiba, yale majanga. Sababu Yesu ndo alienda kule akasema, jamani, Muhammad anani anawinda huku msafara wenu, kwa haya jamaa, njoni muhami. Na Abu Jahali wakatoka akasema, bwana, lazima tuende bwana. Wakanat mawqufatan, kikao hicho kilikuwa ni chenye kufanyiwa bidari nadwa, katika jumba la mikutano la washirikina, Daru Nadwa. Walam takun, na haikuwa sulimat, wamesalimika, li ashabiha, wale watu wao, bado, yani walikuwa bado hawajasalimika. Faqalu, wakasema, inna Muhammada, hakika Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, qad watarana, ametufedhehesha sisi kwa kutuulia wakubwa wetu. Qad watarana, ametufedhehesha sisi kwa kutuulia wakubwa wetu, wabora wetu. Sawa mama. Wakatala, na ameua, khiyarana, watu wetu bora. Wa inna radhina, kikao hicho wanazungumza hapo ndio hivyo. Na hakika yetu sisi tumeridhia, annatruka, tuache, ribha, faida, amwalina, ya mali zetu, fiha, kwa ajili ya vita hivyo, istidada, kwa ajili ya kufanya matayarisho, liharbi Muhammadi wa ashabihi, kwa ajili ya kumpiga vita Muhammad na jamaa zake. Waqad radhiya bidhalika, na liliridhiwa hilo, kullu man lahu fiha nasibun, kila ambaye aliyokuwa ndani ya msafara ule ana fungo ya mali walau kidogo. Wakana ribhuha, na ilikuwa faida ya ile biashara, nahawa min 50,000 dinari, takriba ni mfano wa dinari 50,000. Na ukisema dinari tunajua maana ni pesa ya dhahabu. Na katika kila mithkali moja, katika dirham moja, kila dirhamu hii moja, sawa, kila dirhamu moja tunapata gramu 4.25 kwa takdiri yake, gramu 4.25 katika kila nini, katika kila dinari hii moja inatoka gramu ngapi? 4.25.
Sababu ukisikia dinari ni pesa ya dhahabu. Kwa hiyo ukiipima pale pap, dinari moja inatoka gramu 4 na robo. Na kila gramu moja kwa kukadiria maisha ya kibenki, yani ya kidola, kupanda na kushuka, kila gramu moja inaenda kwenye 135,000 au 25,000 au na 40. Sasa kadiria kwamba tuchukue katika dinari hii moja inatoa gramu ngapi tumesema? 4 na robo. Sawa. Haya, kila katika dinari moja tunapata gramu 4 na robo. Chukua gramu moja 100,000 na shilingi 30,000, au chukua tu gramu moja shilingi 100,000. Kwa hiyo katika dinari moja tunapata kuna 400,000 na ngapi? Changanya zile 30 30. Au tunasema tumesema tutoe zile 30 30, sawa? Tunapata katika kila dinari moja tunapata 400,000 kamili, si ndio hivyo? Au tuseme 400,000 na nini? Na 50,000 tuseme ile robo, sawa sawa. Au tuseme tu 400,000, chukulia 400,000. Piga mara 50,000, 400,000 mara 50,000. Nani ana nani hapo apige simu? Mara 50,000 mabilioni mangapi? Jumuisha. Utaona namna gani walijitolea faida zao ni mamilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo makafiri mpango wao ni huo. Makafiri mpango wao ni huo. Kuupiga Uislamu, wanakaa vikao chini na wanatoa mapesa mengi mno. Sio tumekalia tu huko. Waislamu bwana, tuna vituko sisi. Amani, umoja, maridhiano. Kafiri hana mpango wa kuridhiana na nani? Na Muislamu hata siku moja hana. Tumeelewana vizuri? Mnaridhiana nini? Yaani kipi kimechotokea kwamba mpaka inaonekana sasa nyinyi hamridhiani? Na mnaridhiana kwenye nini kwanza? Aha. Sawa eh? Maneno magumu haya watu hawakubali, wene vyama hivyo. Wene vyama hivyo. Akifika kwenye nukta kama hii anakunja na uso. Anakuchukia kukuchukia, Muislamu mwenzake anakuchukia. Sasa hizo 200,000 3 milioni unalipwa hata kama ni milioni 200 wewe. Zinakusaidia nini wewe? Mbele ya Mola wako. Utakula, utashiba. Lakini kwa kweli utakuwa una mchango mkubwa sana katika mambo mengi ya ajabu. Kwa ufupi ni kwamba makafiri huwa wanasikiliza hiyo hapo. Umeelewa vizuri? Si kwamba mambo yaliishia kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Umeona zama hizo nguvu alioitoa kwenye nini? Kumpiga vita Mtume na masahaba zake. Tumepiga hesabu ni kiasi gani za mapesa? Mabilioni ukipiga hesabu, sawa? Dinari 50,000. Tumesema kila dinari moja, dinari hii moja kwa pesa yetu kwa hivi sasa ni laki, yani dinari moja tuna si hela ya dhahabu. Dinari ukisikia ni hela ya dhahabu zinawachanganya watu ama nini? Dinari ni hela ya nini? Ukiipima ile unapata gramu 4 na robo. Kila gramu moja una 130,000. Jumuisha mara idadi hizo unapata mamilioni mangapi? Haya walikaa zama hizo, bado Uislamu haujawa, yani bado dunia ijawa na maendeleo makubwa kama tulionayo hivi sasa. Unafikiri kwa hivi sasa wanatoa mapesa mangapi katika kupiga vita Uislamu? Mayahudi na makafiri na washirikina. Na usifikiria mambo yanakuja eti kwa bahati mbaya, hii mipango tunaona na kwamba ni bahati mbaya. Hapana, sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya kabisa kabisa kabisa. Pesa zinatoka sio za kawaida. Umeelewa hiyo? Lakini sisi tunasema Muislamu amefundishwa amani. Muislamu kafundishwa kitabu na sunna, kimemfundisha nini? Amani. Kitabu na sunna kimemfundisha Muislamu nini? Muislamu aliosoma kitabu na sunna, sawa, hauwezi kumkuta anaweza kugombana na asiyokuwa Muislamu. Na sisi tuna aya yetu hii moja tu katika nyingi, moja tu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi. Sema hiyo aya. Mungu anatukataza sisi tusiwatukane walioabudu kinyume na. Sasa hivi kuna amani zaidi ya hiyo? Mungu yeye anatuambia usiwatukane wale. Wewe unatafuta maridhiano ya nini tena? Wakati Uislamu wako umeshakwambia usiwatukane wale. Sawa? Wale wafanye ya kwao, wewe shika tu Uislamu wako. Wale wenyewe watasilimu kukufuata wewe kwa tabia zako za Uislamu ulio sawa. Hakuna Muislamu aliosoma Uislamu vizuri akawatukana wasiokuwa waisi kwa yale wanayofanya, hakuna, kwa sababu Qur'ani imemkataza. Ukiona mtu Muislamu anawatukana wasiokuwa Waislamu, huyo hajasoma nini? Wewe unatafuta maridhiano gani? Kuna kinyume zaidi hapo, yaani kuna kitu kimejificha hapo. Unataka amani ipi zaidi ya hii uliofundishwa katika Qur'ani na Sunna? Kuna mambo sawa. Na dunia hivi sasa ukishakuwa muongo sana na mtu wa siasa siasa, ndio unaaminika kwamba wewe ndio mkweli na ndio unakubalika kwenye jamii. Ukiwa mkweli na ukasoma vitu kama hivi, wewe ni mtu hatari, hufai kwenye jamii. Umeelewa? Umeelewa? Ukisema wewe ukatoa hotuba kama za namna hii, tunaonekana wewe unataka kuharibu kampuni iliyoanzishwa kwa mambo maalum. Maana hizi ni kampuni zinaanzishwa, sio dini. Dini yetu ilishatufundisha amani ni nini. Sawa? Tuishi vipi na wenzetu mpaka wao wakubali Uislamu dini ya haki. Ni tabia za Muislamu aliofundishwa katika Qur'ani na Sunna. Ni tabia za Muislamu aliofundishwa katika nini? Qur'ani na Sunna. Hiyo aya moja inakutosha. Sawa? Ziko nyingi, lakini hiyo inafanya wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi. Maana wale hata bila kumtukana Mungu wao, wao wenyewe wanatukana Mungu wetu wa haki, sivyo? Si ndivyo? Lakini sisi tumeambiwa tusiwatukane. Wewe unataka amani ipi zaidi ya hiyo? Wewe ndio shughulika na Waislamu, wafundishe Waislamu. Sisi tumefundishwa amani katika kitabu chetu ni hii. Kwa sababu mtu huumia pale anapotukaniwa kitu chake anachokiamini kwamba ndio kitu kitukufu. Ndio maana mtu huko kubali anapigana kwa sababu ametukanwa heshima yake, katukaniwa baba yake, katukanwa mwenyewe, katukaniwa mwanaye, katukaniwa shekhe wake, katukaniwa mtu wa karibu. Kitendo kama kile, mtu yuko tayari damu imwaike kwa sababu ametukaniwa nani? Mungu ameenda kufunga ule mlango ule. Wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwa. Kwa sababu wewe ukienda kutukana na yeye atakutukania Mungu wako, wewe huwezi kukubali kwa sababu Mungu wako si wa haki. Utakubali Mungu wako atukanwe? Utaenda kupiga, utasababisha hatari. Sawa? Sasa sisi Waislamu ndio tumefundishwa amani ya kila kitu katika Qur'ani na Sunna. Hatuhitaji mambo mengine, makorokoro mengine nyuma ya pazia. Kuna hivi vikao hivi tumevisema hapa, kuna mapesa yanatolewa, lengo ni kupiga Uislamu kwa sura ya kuonekana watu wanasimamia Uislamu, kwamba vitakuja vitu vingi, sio hivi, yatakuja makampuni mengi ya vitu mbalimbali, kwamba sasa baada ya sasa kampuni hii, sasa kampuni ya mashirikiano, sawa. Sasa hivi sasa tuna kampuni ya amani na maridhi, sasa kampuni ya mashirikiano. Sasa hiyo kampuni ya mashirikiano inabidi watu waweze kushirikiana mpaka kwenye ibada. Kuonekana sisi tumesharidhiana, tumeshapeana amani, tumesharidhiana. Sasa tunakwenda katika mashiriki, zitazalishwa humo, zitakuwa zinazalishwa, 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 zinazalishwa mpaka itafikia hatua mbaya zaidi. Lakini wanaofanya hivyo ni mgongo wa dini, kwa sababu ukipita katika mgongo wa dini ni rahisi kuaminika, ni rahisi kukubalika. Na sisi dunia tunavyopenda vyeo, la haula wala quwwata illa billah al-azim.
Mwenyezi Mungu. Wenzetu ilikuwa hamu yao ni pepo, sisi hamu yetu ni sisi ni nini? Vyeo. Wenzetu masahaba hamu yao kubwa ilikuwa ni pepo, wafanye katika Uislamu waingie peponi. Tulimuona yule jamaa anakula tende, sivyo? Akamwambia hivi kumbe hawa jamaa tu wakinishambulia mimi naingia zangu peponi. Akatupa na tende mkononi, si ndio hivyo? Haya. Lakini haya ni maneno magumu, sio kila mtu anaweza kuyasema kwa sababu dunia ndio inataka hivyo. Sasa ukisema haya utajikokotea matatizo kabisa kabisa kabisa. Na watakuanza kukushambulia ni hao Waislamu wenzako, unaswali nao msikiti mmoja afa na shida kubwa. Unafikiri chapati iliyoungua kwenye uso. Sawa? Hao ndio watakushambulia. Kwa nini anakushambulia? Kwa sababu unaharibu maslahi yake, naye yuko kule kwenye vile vikao kule. Sawa? Alafu si kitu kinasimamiwa na watu wakubwa. Vipango ni sio ya mchezo. So unatoka toka tu hivi hivi unapigwa moja tunapotea. Kwa hiyo lazima mwe pia mnajua hayo mambo kama yapo. Fajamau lidhalika rijal, wakawakusanya kwa ajili ya hilo watu. Fashtama min Quraishi 3000 rajuli, Makuraishi walikusanyika watu 3000. Tizama, watu 3000 katika vita vya Uhud. Sawa? Wamahum ahabishun, na pamoja nao wapo wale watu waliokula nao kiapo katika yale makabila madogo madogo. Mnakumbuka tusema al-ahabishu ni watu wa aina gani? Yale makabila madogo madogo yalikuwa yanakwenda kula kiapo mbele ya kule makabila makubwa kuunga nguvu ili wapate nusura. Kama zile nchi ndogo ndogo kwenda kula kiapo katika nchi kubwa. Ndio dunia sasa iko hivyo. Kama tutafanya sio, hatuwasaidieni kitu chochote. Kuchukueni ushoga, haya. Ukifanya cha chama tayari unawekewa vikwazo. Inabidi pokee tu. Utaamua kusema wako kisirisiri tu, mimi nimepokea lakini sitangazi. Sawa, lakini wewe saini tu. Sawa. Kama unaogopea fitina upande wako, wewe saini tu. Ushoga. Mtu atasaini sababu hajiwezi. Ili pakitokea matatizo yale manchi makubwa kubwa yafanyaje? Yamsaidie mwenye huyu nchi, mwenye nchi ndogo ndogo. Ndio haya mambo tunayasoma hapa, ni yale yale. Unajua ukisoma tarehe raha, unajua mambo mengi. Sawa. Sasa huyu mwenye nguvu kisha kula kiapo kwake, si anakuburuza anavyotaka. Hey, anakuburuza, anakupeleka anavyotaka yeye. Na hauna cha kusema. Utasema nini? Unaona huyu aka ka kondoo anavyompata, wanamfuata yule Haruna. Unaona? Unajua kwa nini anamfuata kienda anaenda? Kwa sababu ya msosi, kwa sababu hana, ameshajua huyu ndo anaonipa nini. Kwa hata pokwenda lazima bado kulala naye tu. Akilala katika ndio hivyo. Kwa hiyo ni kama vile ni mnyama ameokosa chakula, anamfuata yule bwana wake ampe nini? Chakula. Ndio hizi ahabish tunaizungumza, ni makabila, yani zile taifa, mataifa madogo madogo kwenda kukubali kula kiapo cha utiifu kwenye madola makubwa kwa ajili ya kupata msaada, na kama haikupata hakufanya hivyo maisha yatakuwa ni magumu. Ndio ilivyokuwa inafanyika, na mpaka leo haya mambo yanaendelea katika baadhi ya nchi, si hivyo? Katika baadhi ya nchi. Wahum, na wao hulafauhum, ndio wale mahalifa wao walikula viapo vyao vya nini?
Waliosaidiana nao, si ndio khulafao? Hilfu lfudhuli min Bani Mustaliqi, kabila la Bani Mustaliq huko, wa Bani Haun, wakina Bani Haun Ibn Khuzaima, wa mahum Abu Amir Rahib al-Ausi. Wakana kad faraka al-Madina, na huyu bwana alikuwa ameikimbia nchi ya Madina. Huyu bwana alihama nchi ya Madina kabisa. Ukiuliza sababu, asema nilihama nchi ya Madina karahiyata li rasuli lahi sasa, kwa kumchukia mtume. Yaani kuna mtu anakuchukia paka anahama, hataki kukuona. Sasa huyu bwana alimchukia mtume paka akaamua kuihama nchi ya Madina. Yeye ni mkazi wa Madina, aliamua aihame nchi ya Madina aende zake wapi? Maka, kwa sababu ya chuki aliyokuwa anamchukia mtume. Sawa bwana. Hali hiyo. Wama huwa adadu mimman huwa ala shakilatihi, na pamoja yake ya idadi ya wale ambao walikuwa katika hali yake ile, ala shakilatihi, katika tabia yake, mazingira yake hayo. Wa kharaja maahum jamaatun au jamaatin, akatoka pamoja nao makundi mbalimbali, min arabi Kinana wa Tihama. Wa kharaja maahum, wakatoka pamoja na hao Makuraishi, jamaatin au jamaatun, sawa bwana, na vikundi min arabi watokanayo na mabedui Kinana wa Tihama, katika kabila la watu wa Banu Kinana na watu wa Tihama. Waqala Sufwan ibn Umayya, Sufwan ibn Umayya akasema li Abi Azza tashairi, kumwambia Abi Azza ambao mshairi, alladhi ambaye la yansa alqari'u, msomaji hawezi kumsahau, anna rasula, kwamba mtume manna alayhi, alimfanyia wema, manna alayhi, alimfanyia wema al-ihsan bibadri, katika vita vya Badri. Nakumbuka alikamatwa, alikuwa yeye hana uwezo, akamwachia tu huru. Sawa sawa, kama mnakumbuka katika vita vya Badri, mnamkumbuka huyo? Wa atlaqahu min ghairi fidai, mtume akamwacha huru pasina kuwa na nini, na fidia. Au sivyo? Haya, Sufwan bin Umayya akamwambia huyu bwana li Abi Azzati shairi kwamba innaka rajulun shairun, innaka rajulun shairun, hakika wewe ni mtu mshairi. Wewe ni nani? Wewe ni mshairi. Fa'inna bilisanika, tusaidie kupitia ulimi wako, tusaidie kupitia ulimi wako, kwa sababu washairi walikuwa ni kama vile vyombo vya habari hivi sasa, wana uwezo wa kutengeneza propaganda, kusema maneno ya uongo na nini. Sawa jamani. Faqala, akasema inni ahadtu Muhammada, akasema mimi bwana nilimwahidi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla uina alaihi, sitatoa msaada kwa mtu yoyote kwa ajili ya kumpiga vita mtume. Nilimwahidi hivyo. Inni ahadtu Muhammada, mimi nilimwahidi Muhammad alla uina alaihi, Sintotoa msaada dhidi yake, yani kumpiga Mtume Bwana Muhammad. Wa akhafu, alafu mimi nachelea, in waqa'tu fi yadihi marrati thania, ikiwa nitaingia kwenye mikono yake mara ya pili, alla anju, huenda nisiokoke tena. Maana mara ya kwanza alinifanyia wema akaniacha. Sasa mimi sitaki kuingia kwenye hiyo vita, sitaki kabisa. Huyu kakumbuka wema, sivyo? Kakumbuka wema aliofanyiwa na Mtume, sawa? Si ndio amani hiyo? Lakini kichomponza ni kuwa katika kundi la watu wabaya. Anasema falam yazal bihi Safwanun, Safwan hakumuacha kumsisitiza hata ataahu, mpaka kamtii, kwa sababu yuko kwenye kundi cha watu wabaya. Ah bwana, usina wasiwasi, hatushindwi, hatushindwi, sina wasiwasi, twende. Wadhahaba, akaenda au akawa, yastanfiru nnasa, anawahamasisha watu kutoka, liharbi lmuslimina, kuwapiga vita Waislamu. Wadaa Jubairu ibn Mut'im, Jubair ibn Mut'im alimwita nani? Ghulaman habashiyan lahu, kijana wa Kihabeshi, kijana wake anaitwa Wahshiyu. Huyu Jubair ibn Mut'im akamwita kijana wake wa Kihabeshi anaitwa Wahshi. Wakana ramia, alikuwa ni mlenga shabaha. Kallama yukhtiu, kallama yukhtiu ni mara chache kufanyaje? Kukosea. Twalama mara nyingi, sivyo? Kallama mara chache. Mnakumbuka? Mnazikumbuka hizo? Twalama, kallama, sivyo ndivyo? Haya. Faqala lahu, akamwambia ukhruj ma'a nnas, toka pamoja na watu. Fa in anta qatalta Hamzatan, sawa, si ndio? Niko hapo. Ikiwa wewe utamuua Hamza, biammi Tuaima, kwa kulipiza kisasi cha ndugu yangu Tuaima, fa anta huru, wewe utakuwa huru. Fa in anta qatalta Hamzatan, ikiwa wewe utamuua Hamza, biammi, kwa kulipiza kisasi, kwa sababu huyu Hamza alimuua ndugu yangu anaitwa Tuaima. Kwa kama utamuua kwa kulipiza kisasi cha ami yangu Tuaima, fa anta hur, wewe ni huru. Kapewa kazi Wahshi. Kharaja aljaisha, jeshi likatoka. Wamahum alqiyanu, wakiwa pamoja na wakina mama, watoto wa kike. Wadufufu, wakiwa na madufu wanawake. Walmaazifu, na vyombo vya gita na muziki. Walkhumuru, na mapombe. Wastahaba alashrafu minhum, wakaambatana wale watukufu miongoni mwao, nisaahum, na wake zao, kaila yanhazamu, ili wasije wakashindwa vita. Wale wanawake wanakuwa wanahamasisha, kukimbia na mke wangu yuko hapo, itakuwa iwezekani. Walam yazalu sairina, hawakuacha kuwa ni wenye kwenda, hata nazalu muqabila almadina, mpaka wakafika mukabala wa mji wa Madina, sehemu inaitwa Bidhi Hulaifa, sehemu inaitwa Dhul Hulaifa.
Sasa wazee, wa amma Rasulullah, wa amma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ama mtume rehma na amani zimwendee, sawa bwana, yeye fakana kad balaghahu alkhabar, alikuwa amefikishiwa taarifa. Fakana kad balaghahu alkhabaru, alikuwa mtume swalla salam akafikishiwa, imemfikia nini? Min kitabin, kutokana na barua, baatha bihi, alituma barua hiyo ilaihi, kuja kwake mtume, ammuhu al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Abbas. Abbas wakati huo bado hajaslimu, sawa. Lakini yeye hajatoka na hilo jeshi la vita kwenye Badr, tunakumbuka alitoka, lakini katika vita vya Uhud hakufanyaje? Alipoona ile mipango akaandika barua akamwandikia mtume, bwana sikiliza, wanatoka, jipangeni na wako idadi kadhaa. Alladhi lam yakhruj ma'a almushrikina fi hadhihi alharb, ambaye yeye Abbas hakutoka na pamoja na washirikina katika vita hivi. Muhtajan, akiwa ni mwenye kutoa hoja bima asabahu yauma Badri, kwa yale aliyompata katika vita vya Badri, akamwambia bado mimi na majeraha na nini siwezi kutoka. Sawa bwana. Walamma wasalat al-akhbaru, na pindi zilipofika habari, biiqtirabi almushrikina, kwa kukaribia washirikina, jamaa alayhi salatu wasalam ashabahu yauma Badri, Mtume aliwakusanya maswahaba zake katika vita vya jamaa ashaba aliwakusanya maswahaba yake yauma Badri. Sawa, wale maswahaba zake aliwakusanya katika vita vya nini? Wa akhbarahum alkhabar, na akawaeleza habari hizo. Kuna mazingatio makubwa katika kisa hichi eh? Muwe makini wakati mnakisoma, muwe ala basira, muwe ala basira. Kuna vitu vya muhimu sana hapa ndani yake. Waqala, akasema Mtume, in raaitum an tuqimu, aliwakusanya masahaba Mtume swalla salam, sikilizeni hiyo. Akamwambia jamani, ikiwa mtaona an tuqimu bil Madina, tukae hapa hapa Madina tusitoke, watadauhum haithu nazalu, na tuwaache wao mahala watapokuwa wameshukia. Tuwaache wao mahala watapokuwa wamefanyeje? Wameshukia, au makafiri au washirikina. Fa in hum aqamu, ikiwa wao wataweka makazi, aqamu bisharri maqam, watakuwa wamekaa mahala pabaya pa makazi. Wa in hum dakhalu alaina, ikiwa wao wakiingia katika nchi yetu, sawa, katika nchi yetu, yani wakiingia ndani ya mji wetu wa Madina, qatalnahum, tutapigana nao, sivyo ndivyo? Tutapigana nao, au sio hivyo? Wazee, tutapigana nao. Mtume anaomba ushauri, in raaitum, ikiwa mtaona, antuqimu bil Madina, sisi tukae zetu hapa hapa Madina, sawa, tukae zetu hapa hapa Madina tusitoke. Watadauhum, na si tuwaache wale makafiri, haithu nazalu, mahala watapokuwa wamefikia. Fa inhum aqamu, ikiwa wao wataweka makazi, aqamu bisharri maqam, watakuwa wamekaa mahala pabaya. Wa inhum dakhalu, ikiwa wao wataingia alaina, kutuingilia sisi katika nchi yetu, ndani yetu, qatalnahum, tutapigana nao. Mtume anataka ushauri hapa. Hivyo ndivyo. Aya. Fakana marai shuyukhi almuhajirin, ndio hapo ilikuwa pamoja na rai ya washirikina. Ni wapi? Fakana marai shuyukhi almuhajirin, si ndivyo? Wal ansar. Fakana ikawa marai hii shuyukhi almushrikina, pamoja na rai yake na wazee wale wa shuyukhi almuhajirina, mashekhi muhajirina wale watu wazima, wal ansar na ansar, sawa sawa. Fakana ikawa maraihi, pamoja na rai yake Mtume, ikawa pamoja na rai ya nani? Shuyukhul muhajirina wal ansar, si ndivyo? Wa ara dhalika aidha Abdullah ibn Ubayya, na aliona rai hiyo pia Abdullah ibn Ubayya, yule mnafiki yule, alikuwa na lengo lake kwamba wasitoke, sawa, wakae mle mle. Wake Mtume kawaambia, in raaitum an tuqimu bil Madina, mkiona tukae zetu Madina hapa, sivyo? Tusitoke. Watadauhum, tuwaache wao makafiri hao, haithu nazalu, pale watapokuwa wamefanyaje, wamefikia. Fa inhum aqamu aqamu bisharri maqami, ikiwa wao wataweka makazi huko, wameweka makazi mahala pabaya pa makazi. Wa inhum dakhalu alaina, ikiwa wao watatuingilia katika mji wetu, katalnahum, tutafanyaje? Tutawapiga. Fakana ma raaihi, ikawa pamoja na rai yake hiyo Mtume, ikawa pamoja na rai shuyukhul muhajirina wal ansar, wazee wale muhajirina ansari wakamunga mkono. Sasa sema sawa. Waraa dhalika aidha, na aliona hivyo pia Abdullah bin Ubi Maktub. Sasa amma al ahdathu, unajua ahdathu hapo ni nani? Vijana. Ama vijana, si unaona hapo ni wazee hao. Sawa sawa, vijana sasa wenyewe, wa hususan hasa hasa wale vijana, man lam yashhad badra minhum, ambao hawakushuhudia vita vya Badri miongoni mwao. Sawa sawa, wale vijana ambao hawakushuhudia vita vya nini? Vya Badri. Fa asharu alaihi bil khuruji, wenyewe wakasema hapana, Mtume, sisi tutoke. Tufanyeje? Tutoke, tusikae hapa, twende tukapigane nao vijana. Kwa sisi kama umesuri si rai bwana, kama rai sisi tunashauri, sisi tufanyeje? Tutoke, tusikae hapa wakatukuta katika nchi yetu ndani, twende nje, kama mapambano huko huko, mbele kwa mbele kwa mbele. Wakana mara aihim, alikuwa pamoja na rai yao au vijana Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza naye aliunga rai ya vijana, watu tokeni jamani. Wama zala haulai birasuli, sawa, hata tabia raayahum, hawakuacha hawa watu kuendelea kwa mtume kumweleza na kumsisitiza mpaka mtume akapata rai ya vijana, sawa. Liannahum, kwa sababu vijana wao, liannahum, kwa kuwa hao vijana al-aktharuna, ndio walikuwa wengi, adada, kwa nini? Kwa idadi, wal aqawuna wal aqawuna jalda, na ndio wenye nguvu za kuweza Kupambana. Sasa inabidi nguvu, si siasa mtume. Nguvu akapewa mtume akapitisha rai ya vijana. Sawa? Akaacha rai ya wazee. Aliangalia maslahi kwa sababu hawa wazee sawa, lakini kupigana hawawezi hawa. Ngoja tuchukue rai kwanza ya wengi, lakini pia vijana. Inaeleweka hii? Sawa bwana eh? Fasalla aljumaa binnasi, mtume akawasalisha watu Ijumaa, fi yaumiha, katika siku yake hiyo, liashri khalauna, katika siku 10 zilizopita, min Shawwal, katika Shawwal kwa tarehe 10 hiyo. Wahadhahum, mtume akawasisitiza na kuwahimiza, fi khutubatiha, katika hutuba yake, ala thabati wasabri, juu ya kujiweka imara na kuvumilia. Waqala lahum, mtume akawaambia, lakumun nasru, ushindi mtakuwa nao, ma sabartum, midamu au midhali mmejifungamanisha na nini? Na subira. Thumma dakhala hujuratahu, kisha akaingia mtume sallallahu chumbani kwake. Walabisa uddatahu, akavaa nguo zake za vita. Fadhahara, akadhihirisha baina diraaini, baina zile diraa mbili, zile nguo zake za chuma, zile nguo dir, sawa. Fadhahara, akadhihirisha baina diraaini, baina diraa zake mbili, nguo zile mbili za kivita amevalia. Wataqallada saifu, akabeba upanga ama akachomeka upanga vizuri, sawa bana. Wa alqa tursa, na kaitupia ile tursi ile kuzuilia mishale, ngao, sawa. Waraa dhaharihi, nyuma ya nini? Ya mgongo wake. Mtume anatoka kipapambano, sivyo? Walamma raa dhau rai, pindi walipoona watu wenye maoni na rai, min al-ansari, katika ansari, anna al-ahdatha, kwamba hawa vijana hawa istakrahu rasulullah rasulu ala al-khuruji, saa wamemlazimisha mtume, wametumia nguvu kumlazimisha mtume kutoka, ya kwamba mtume ilikuwa rai yake ni kufanyaje? Ni kukaa pale Madina. Lamuhum, wale wazee wakaanza kuwalaumu wale vijana, nyinyi ndio mmesababisha mpaka mtume atoke. Rai yake mtume ilikuwa ni nyinyi, yeye akae zake hapo na nini na hivyo eh. Wakalu, wakasema, ruddu al-amra li rasulillah, lirejesheni. Wale wazee wa Kiansari wanaambia vijana, ruddu al-amra li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lirejesheni jambo kwa mtume. Fama amar, sawa, sio hapo au nimeruka mimi? Ruddu al-amra li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rudisheni jambo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mkabizini mtume. Fama amr, hakutokuwa amri inta amarna, ikiwa atatuamrisha sisi kitu. Sasa bwana, falamma kharaja alayhi salatu wassalam, pindi alipotoka mtume, qalu, akasema ya Rasulullah, ya mtume wa Mungu, natabiu ra'yaka, tunafuata rai yako. Maana umelazimishwa paka hivyo, sawa. Faqala, mtume akasema, ma kana linabii labisa silahahu, haikuwa kwa mtume yoyote akishavaa silaha yake, ayadaahu, aiweke chini, hata yahkuma Allahu bainahu wa baina a'daihi. Yani mtume hata kisha mtume yoyote wa Mwenyezi Mungu akishatoka ameshanuia safari ya kwenda kufanya kazi ya Allah, huwa harudi nyuma.
Mdhali kaishavalia kwa ajili ya silaha, hakuna, hamna mtume anafanya hivyo mpaka Mwenyezi Mungu abainishe baina yake na maadui zake. Thumma aqada alwiyati, akafunga zile bendera. Faata liwa almuhajirin, bendera ya muhajirin akapewa Sa'b ibn Umair. Wa liwa al-Khazraji, liwa bendera upande wa Khazraji alipewa Hubayb ibn Mundhir. Wa liwa al-Aus, bendera upande wa Aus alipewa Usaid ibn al-Hadari. Wa kharaja min al-Madina bi 1000 rajuli, mtume akatoka Madina na watu 1000. Makafiri wametoka watu wangapi? 1000. Mtume akatoka na watu, umeona hiyo kazi eh? Sawa. Falamma wasalu ra'sa thaniya, pindi walipofika kwenye mbele ya lango la kuagana, nadhara alayhi salatu wasalam, mtume akatazama ila katibati, katika kikosi kabirati, kikubwa. Katiba ni kikosi cha kijeshi, inaitwa katiba. Sawa. Kataibu ni vingi, vikosi vingi vya kijeshi. Katiba ni kikosi. Akatazama kikosi kikubwa, fasala anha, akauliza hicho kikosi vipi hicho? Fakila, akasema haulai khulafai Abdullah ibn Ubay min al-Yahudi, hawa ni walikula kiapo katika wafasi wa Abdullah ibn Ubay min al-Yahudi, katika Mayahudi hawa walikula kiapo cha kutendeana wema na kina Abdullah ibn Ubay, yule rais wa wanafiki. Faqala, mtume akasema inna la nasta'inu bikafir ala mushriki, sisi hatutaki msaada kwa kafiri juu ya nani? Ya mushriki, hatutaki. Wa amara biraddihim, mtume akaamrisha wafanyeje? Warudi, waambie warudi, hatuwataki hapa. Li'annao, kwa kuwa mtume la yaamanu janibahum, hawaamini upande wao, kwa sababu ni watu ambao hawaishi vituko, kuwauza Waislamu dakika moja, sema hatutaki hao, sitaki msaada hao jamaa, waacha warudi. Hata kama mlikula nao kiapo msaada, rudi nao, sitaki, watoke hapa. Mtume akawakataa jamaa. Sawa bwana. Kwa sababu hao wanakuchekea mbele hapa, haya sawa, tunakuja kukusaidia, unajua mambo ya kusaidiana, lakini ndio wanakumaliza katika Uislamu. Sawa sawa bwana. Mtume akawakataa, sema sitaki. Min haithu, sikiza maelezo, kwa namna ambavyo lahum walivyo wao, walionayo wao, lahum walionayo wao, alyadu tula fil khiyana, mkono mrefu katika nini? Kwenye khiana. Yani wana mchango mkubwa katika khiana. Yadu hapo ni mchango, sivyo? Istiana kubwa katika khiana. Yani wale mtakaa nao hapa meza moja maridhiano na ya amani, lakini nyuma huko baada hapo wana vikao 10,000 kupitia kikao chenu kimoja mnaokaa nyinyi. Sawa sawa. Hao ndio jamaa hao. Sawa bwana. Maneno magumu eh? Lakini ndio imeandikwa kwenye kitabu, sivyo? Utaacha kuyasoma. Kwa sababu kanuni ni moja tu, walan tardha anka alyahudu wala nasara. Futa hiyo aya kama unachukia. Maana unaweza kunichukia mimi kwa sababu naisoma hii maelezo haya. Hiyo aya hiyo. Sawa. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hiyo aya utaifuta hiyo. Yes. Kwa hata kuonesha kwamba amekuridhia, yupo pamoja na wewe. Sawa, lakini nyuma yake kuna mambo mazito. Wewe fuata tu Qur'ani ilivyokuambia namna ya kuishi na watu kwa wema na nini na nini na nini, lakini usije ukawaamini. Allahu alazim. Allahu akbar. Hela. Mungu atuhifadhi kwa kweli. Thumma sta'rada al-jaysh. Mtume kisha akalikagua jeshi. Mtume akafanyeje? Akakagua jeshi. Farada man istasghara. Mtume akawarudisha wale ambao waliona ni wadogo.
Haya, fulani fulani rudi. Wakana fi man radda, na alikuwa katika waliorudishwa Rafi'u ibn Khudayj. Ni Rafi ibn Khudayj huyu alirudishwa, na kijana mwingine aitwa Samura ibn Jundab. Mkisoma katika hadithi nyingi utasikia Samura ibn Jundab, mnakumbuka hadithi nyingi sana. Samura ibn Jundub. Thumma ajaza Rafi'a, kisha Mtume akamuingiza kwenye jeshi ndani Rafia. Lamma qila lahu, pindi alipotajiwa yeye Mtume, innahu rami, kwamba huyu Rafi ni nani? Ni mlengaji shabaha, hakosei. Mtume akasema basi japo ni umri mdogo lakini ana uwezo, muingizeni kwenye nini? Kwenye vita hiyo. Fabaka Samura. Samura akafanyeje? Akalia. Umeona mwenzake amepitishwa, yeye hajafanyeje? Wewe utalia utasema alhamdulillah, la nimenikwepa hiyo kifo. Si ndio hivyo? Sivyo? Wewe ungesema alhamdulillah. Mwenzako analia, ujifanishe ukijana wako wewe na vijana wale. Wewe kijana hivi sasa wewe sikaleo kula chips tu. Sawa? Mkono hujakakamaa. Sawa, jamaa akalia kijana huyu. Sawa. Waqala li zawji ummi, akasema kumwambia mume wa mama yake. Sawa. Ajaza rasul, analia huko. Mtume amempitisha swalla salama Rafi'a waradani, lakini mimi kafanyeje? Kanirudisha eti nisiende. Jamani, huko sio anagawa mikate, huko zinagawiwa panga. Sawa? Sawa? Zinagawiwa nini? Panga huko. Na watu wako 3000 makafiri huko. Sawa sawa bwana. Waradani, na amenirudisha mimi, maani, licha ya kwamba mimi asrauhu, nina uwezo wa kumdunda huyo alopitishwa, mimi na nguvu kumliko alopitishwa. Alopitishwa nani jamani? Sawa? Samura anasemaje? Ana uwezo wa kumdunda nani? Rafi. Mimi na nguvu ya kumpiga kabisa mieleka yule. Fabalagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-khabar. Hapa upigeni alama kwenye kalamu yako. Mtume akafikishiwa hiyo taarifa. Sema basi mimi nitajua, subiri kwanza. Akaweka hapo uwanjani. Fa amarahuma bil musara, akamwambia sasa piganeni. Ndio asili ya kucheza kung fu na mieleka hapo. Piganeni tuone mwenye nguvu nani. Umeelewa maneno haya? Kwa kupigana kwenye maslahi ya kidini, kucheza zile karate, ngumi, kujua ile mieleka, kupambana kwa maslahi, sio kwenda kuwaibia watu. Maana kuna mtu anafanya mazoezi kwa ajili ya kuleta hatari kwa watu kule. Sawa sawa? Hiyo ni haramu moja kwa moja, kwa sababu umefanya yale kwa ajili ya kutaka kuleta madhara kwa watu. Ile haramu na hairuhusiwi. Na ikiwa lengo lako ni tutakamata na kutia jela, piga fimbo nyingi sana, afu miezi 6 kwanza. Kula dona kila siku maharage na vidudu. Sawa sawa bana. Lakini kama utafanya hivyo kwa maslahi ya kujihami mwenyewe, sawa sawa? Si kama hivyo yani unafanya kung fu, unacheza mazoezi na nini. Itokea hata kibaka wewe mwenyewe unaweza kujitetea, sawa sawa? Unajua hapa kibaka amekuja naweza nikamkimbiza. Kibaka naweza kumpiga mijeki mitama nikampiga loba na nini, watatu wanne wakija naweza kuwashambulia vizuri tu. Sawa sawa? Mtume akafanya piga, unasema maneno haya? Piganeni tuone. Sunna ni maelekezo, ni sunna hiyo. Jamani, ni nini? So unatembea miguu imelainika kama unavaa baibui, una aibu. Sawa? Lazima uwe kakamavu. Mtume hapa anambia fanyeni. Maana Mtume anasema wewe ana uwezo wa kumdunda mwana kumwangusha, basi ngoja tuweke ulingo. Lakini kwa maslahi katika dini.
sio kwa maslahi yako wewe, kwa mambo yako unayoyatafuta. Katika dini lazima almuslimu qawi afdalu inda Allah min almuslim dhaif, katika dini, sio katika mambo mengine. Haya. Kwa sunna hiyo hapo ya kucheza ngumi, karate, mieleka, kickboxer, nini kila kitu. Lakini katika upande wa nini? Wa kwenda kufanya wa a'iddu lahum ma stata'tum min quwwa, pia inaingia hiyo. Si aya hiyo. Fakana ghalibu Samura, akawa mwenye kushinda ule mdundo ni nani? Samura akashinda bin Jundub. La, nguvu, piga mtama mwisho chini, kaba liko kaa vizuri hivyo. Sawa sawa. Fa ajaza, Mtume naye akampitisha haya. Thumma bata alayhi salatu wasallam mahallahu lailata sabt, kisha Mtume akalala mahala pake pale usiku wa Jumamosi. Wastamala, na aliwafanyisha kazi ya ulinzi, ala alharsi, juu ya ulinzi, ajuyush, kwa kulinza majeshi, Muhammad ibn Maslama, wala harsihi, na juu ya kumlinda yeye khas, sawa sawa, mlinzi wa kumlinda yeye maalum, Dhakwana ibn Abd Qais, Dhakwana ibn Abd Qais. Wangapi hao? Hapa usishtuke, haya yote ni mafundisho. Mtume ameambiwa kwenye Qur'an, ya ayuha rasul balighi ma unzila ilayka min rabbik, sawa, wa in lam tafal fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka mina. Lakini hapa mtume kaweka mlinzi wa kulinda majeshi na kajiwekea nini? Mlinzi. Unafundishwa nini sasa? Yaani nyewe kujilinda mimi shehe wenu ni kitu sunna, sawa? Mtume hahitaji ulinzi, Mungu ameshamwahidi, si wallahu yasimuka, lakini kaweka ulinzi, unafundishwa wewe sasa. Sasa so mimi niweke mlinzi getini hapo, mashe na wenyewe mambo ya dunia dunia, mlinzi dunia. Ni sunna kuweka nini? Mlinzi, pindi utapoona kwamba una mazingira fulani, kwa sababu mazingira tuweza kujua, kwa hiyo wanakuwa na mlinzi. Inafikia wakati lazima uwe na nani? Na mlinzi, kutokana na dharura mbalimbali unaweza kuwa na mlinzi. Mtume aliweka mlinzi wake maalum wa kumlinda, kama tulivyoona pia katika Badri. Hao hamkusikia kwa vita vya Badri? Sasa alikuwepo mlinzi na Abubakar alikuwepo, sivyo? Kwa mlinzi anakuwepo. Lakini haya yote yote usimtegemee mlinzi, mtegemee Allah. Usije ukahama kwenye tauhid, sawa? Mpaka chooni unaenda na mlinzi, ma bodyguard, sawa? Eti kuna mtu anashtuka, si ana mlinzi. Si ana mlinzi. Hivi ukiona mtu ana namna hiyo unamfikiri vipi katika elimu, upande wa elimu? Unamwona hamna kitu, box eh? Box eh. Yaani kuna mazingira lazima uwe na mlinzi. Sawa sawa? Lakini yale mafundisho yako wewe unaweza kukata bila mlinzi. Lakini ni mafundisho. Lakini unachotakiwa, mfano Saidna Omar. Saidna Omar alikuwa analala hata vichakani kwa chini ya mti hapo peke yake na ni rais. Akiweka mlinzi ni katika ile babu tu hadhar. Sawa sawa? Lakini unatakiwa wewe uishi vizuri, ifikie jamii yote ikulinde wewe. Yani watu tunachanganya maneno. Kuweka mlinzi, wengi wanaweka mlinzi kwa sababu anavyoishi vibaya na watu. Sasa anajihami kwa sababu si amesha korofu moa watu. Sasa kuna mtu anaweka mlinzi kama vile Mtume hapa, tumekusomeni aya wallahu yasimuka minan nas, lakini Mtume alikuwa anaishi zake kama khallu dhahari. Mtume alikuwa kuna walikuwa wanatembea wengi walinzi nyuma yake. Mtume akamwambia khallu dhahari, tuondokeni nyuma mgongo yangu. Sasa sawa, msi mnanilinda.
Sasa lakini maswahaba walikuwa wanajitolea kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wengi wanaweka walinzi na nini kwa sababu ya yale maisha, lakini pia na machuki yamekuwa ni mengi, mauadui yamekuwa ni mengi, vitu vya ajabu ajabu vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo tukikuona shetancha unaweka zako mlinzi, wala si hatuoni ajabu, tunajua labda una hela nyingi sana. Sasa bana, sasa ndo baki siku hizi mtu akishakuwa na hela kidogo benki huko mabilioni tayari na yeye anaweka zake walinzi wasije akamuua. Sasa mabodyguard wamevimba, wamenyanyua vyuma tuenda namna hii. Bwana. Hivi mimi naweza kuweza hiyo mikwala ya namna hiyo? Ngoja nianze kujaribu sasa, nianze kutafuta mimi bodyguard wa mwingine. Hiyo ni pale ambapo ukishakuwa umetangaza hela unajitafutia matatizo, kwa sababu wewe mwenyewe umeshatoa tangazo una hela, kwa nini usiwindwe? Lakini ukakaa zako maisha ya kawaida aliyofundisha Mtume. Sasa una hela watu hawajui, unazo watu hawajui, na una mambo yako chungu mzima ya kimali, lakini watu wanakuona zako unaishi, unafanya zako mambo yako kawaida tu. Hapo hata kipiga loba hana kitu huyu kawaida. Lakini ushajitangazia wewe ni mtu, wewe umeshasimama kwenye media umesema una hela nyingi sana. Yaani watu wasikuinde. Na watu hawana hela ni wengi, wewe umejitangazia una hela. Kwa nini wasikupige, wasikuteke, wasikufanye vitu vya ajabu ajabu? Mola atuhifadhi. Kwa sababu wenyewe umeshajitangazia uadui. Watu huenda walikuwa hawana hata habari na wewe, lakini uliposimama kuanza kusema una pesa, una uwezo, we ni tajiri sana hivi sasa, unayakokota sio kuwepo. Lengo unatafuta umaarufu, lakini unajisogezea pia na matatizo. Kwanza kwa kawaida tu. Tumesoma katika ile Hilyat, Hilyat Talib ilm, sivyo? Mtume wakati mwingine anatufundisha tutembee hata miguu peku, sivyo? Hatujasoma ile? Tumesoma. Kwa nini? Ifikie wakati watu wakuone kama bana kachoka yule shehe, kachoka jamani. Ba zamani bana, sasa kachoka. Ile ni nafuu kwako. Shehe kachoka bana, siku hizi hana kitu. Ni kweli hana kitu. Sasa ile ina ile hana kitu, hana kitu. Kumbe wewe ndio una hela kabisa wakati huo. Zimejaa. Lakini usalama umejinusuru. Lakini sasa ukipata tu, ukiwa tu benki una labda ka milioni 200 au ka milioni 300, kuna watu wanazuzuka na utoto hela tu namna hiyo. Tayari. Anaona sasa yeye basi yeye tena atanunua hichi, atafanya hivi. Mimi hivi sasa nina hela jamani, nilikuwa sina. Ukishasema hayo umejikokotea, na msiwe hivyo. Kweni kawa kawaida. Na sisi maskini wa Kitanzania, ukishanunua gari watu wanaamini wewe ni tajiri. Kumbe magari ni umaskini. Utajiri ni ardhi, kwa sababu ni mali haisemi mpaka mtu akwambie hii ni ardhi yangu, hii ni nyumba yangu. Kuna mtu anaweza kuwa na nyumba hapa Shinyanga, hata nyumba 5, 6, 7 katikati ya mji, lakini nyumba haziwezi kusema mpaka akwambie hii hapa nyumba yangu, hii hapa nyumba yangu, hii hapa nyumba yangu, hii hapa nyumba yangu, si ndio hivyo? Lakini gari akisha kuona tu umeshuka mara mbili tatu, bana kanunua gari jipi, anajua ni la nani. Umejikuta matatizo. Kwa hiyo kuna mali ambazo zinakukufichia aibu. Ushaona? Yaani zinakufichia uadui wako. Yaani unakuwa wewe unaweza kuwa unatengenezea baiskeli ile gari lako libofu libofu hapa, lakini una pesa nzuri kabisa. Kwa sababu tayari alafu mwanadamu wewe si unatakiwa tu ule upate nguvu za kumwabudu Mola wako basi, ama mambo mengine si ziada tu. Fanya wasomeshe watoto, fanya maendeleo yako, sio kila mtu mtangazie kwamba una nini. Unajikokotea matatizo ya soko yala ya lazima. Sawa mabwana, Mola atuhifadhi kabisa kabisa. Tuko wapi sasa? Tutaweka kituo wapi? Maana somo refu. Tunaenda tuweke kituo wapi? Tuweke kituo hapo chini, si ndio? Akamwekesha nani? Dhakwani bin Abd Qais, si ndio hivyo? Wa fi sahari, na katikati ule wa saa 11 sara aljeishu, likaondoka jeshi, hata idha kana bishauti, mpaka lipofika Shaut, wa huwa bustanu baina Uhudi wal Madina, ambayo ni bustani ambayo ni shamba iliyopo baina ya Uhudi na Madina katikati bana. Raja Abdullah ibn Ubayya, huyu Abdullah ibn Ubayya mnafiki mkubwa wa wanafiki, alirudi bi 300 min ashabihi, Akiwa na watu 300, sawa, katika wafuasi wake. Kwa katika jeshi la watu 1000 wamepungua 300, wakawa wangapi? Wamebaki mia ngapi katika 1000? 700. Si ndio hivyo 700 eh? Waqala, akasema yule bwana, aswani, huyu Muhammad ameniasi mimi bwana. Wa atal wildani, amewatii watoto wale vijana. Fala ma naqtula anfusana, kwa nini sisi tukaziue nafsi zetu? Haiwezekani. Fatabiyahum Abdullah ibn Amru, akamfata katika waliomfuata huyu bwana ni Abdullah ibn Amru walidu Jabir, mzazi wa Jabir. Faqala, so Jabir ibn Abdullah al-Ansari sio eh? Waqala ya qaum, akasema enyi watu eh? Fatabiahum Abdullah ibn Amr, akafuata Abdullah ibn Amr, sivyo? Walidu Jabir, mzazi wa Jabir. Waqala, akasema ya qaum, enyi watu wangu, udhakirukumullah, na kukumbusheni kwa ajili ya Allah, alla takhdhilu qaumakum, msiache kuwapa nusra watu wenu, wa nabiyikum, na nabii wenu. Qalu, wakajibu, lau na'lamu qitala lattaba'nakum, lau tungekuwa tunajua vita tungewafuata. Faqala lahum, akawaambia, abadakumullah, Mungu awe mbali na nyinyi. Fasayughni llahu ankum nabiyahu, atamtosheleza Mwenyezi Mungu kutokana nanyi nabii wake. Walama fala dhalika Abdullah ibn Ubayya, pindi alipoondoka Abdullah ibn Ubayya na watu wale 300, hammati taifatani minal mu'minina an tafshala, sawa, walifikiri baina makundi mawili katika Waislamu kufeli, kuanza kuingia udhaifu. Banu Haritha min al-Aus wa Banu Salama min al-Khazraj, sawa. Lakini faasamahuma Allah, Mwenyezi Mungu akawalinda na hilo. Inshallah tutakuja kuanza waqad iftaraka almuslimuna firqatayn fima yafaluna almunkhadhilin. Sawa sawa bwana. Aha, kwa sababu ni somo refu. Nyewe mnasemaje? Pitieni hapa.